Fujo za muungano huo. Clement Masombo, KTN News.
Turejelee taarifa yetu ambapo naibu rais William Ruto amemtaka Rais Uhuru Kenyatta kutoegemea upande wowote wa kisiasa kwenye uchaguzi mkuu wa mwezi Agosti. Ruto alizungumza alipoongoza kikosi chake cha Kenya Kwanza katika mikutano kadhaa ya kampeni katika ngome ya Rais Uhuru Kenyatta maeneo bunge ya Gatundu Kusini na Kaskazini. Ruto amesema Wakenya wanafaa kupewa fursa kujiamulia kiongozi wao debeni pasina kushurutishwa. Mwanahabari Jeff Kirui na taarifa hiyo.
Kikosi cha Kenya Kwanza chini ya unahodha wa naibu rais William Ruto kilitua katika ngome ya Rais Uhuru Kenyatta eneo la Mutomo, Gatundu South, kaunti ya Kiambu. Hapa Ruto akaendeleza cheche dhidi ya Rais Uhuru Kenyatta, japo akimrai kutojihusisha na siasa za urithi.
Namuomba kwa unyenyekevu asitumie ile kisu nilisaidia yeye kupata kunikata miguu. Mwambie tafadhali, mwambie huyo Ruto unampangia ni yule mliombewa yeye hapa Gatundu.
Ruto na wandani wake wakiendeleza shinikizo kumkosoa Rais Uhuru Kenyatta kwa uamuzi wake wa kumuunga mkono kinara wa chama cha ODM Raila Odinga.
Yaani kweli hata kama tumekosa plan, yaani kwa sisi watu milioni 10 ambao tuliunda serikali 2013 2017, yaani imekosekana mtu ya kutuongoza mpaka yule mtu ya kitendawili aende atafutwe akuje aongoze sisi. Ah, tafadhali please, tafadhali, sio ni madharau makubwa sana bwana.
Mumwambie Rais Uhuru Kenyatta aige mfano wa Mzee Mwai Kibaki mwenye alimaliza miaka yake 10 akawapa Wakenya heshima, akaenda nyumbani polepole kustaafu na heshima yake. Lakini saa hizi rais wetu amebeba mzigo unaitwa government project. Project inaitwa Raila Odinga.
Hiyo mzigo haibebeki, nakwambia haibebeki. Kwa hivyo kile kitendawili mimi sielewi ni kwamba mzigo ambao umetusumbua kwa hii miaka yote, ni kwa nini Uhuru anataka kubeba hiyo mzigo?
Ruto akijipigia debe kuendeleza miradi ya maendeleo ya serikali ya Jubilee anayodai kukwamishwa na shinikizo za handshake za kubadilisha katiba.
Hii safari tulifunga na nyinyi, tutamaliza pamoja na nyinyi, kwa sababu ahadi tuliweka, tutawashughulikia na tutahakikisha kwamba mambo ya maendeleo inasonga mbele hata hapa nyumbani Gatundu na watu wa hapa Kiambu.
Si tulichagua Uhuru mara ya kwanza, si tumemaliza mara ya pili, si tukamchagua mara ya tatu. Nikikigera kienda mayangai, nikikigera kienda, hataki tujipange.
Hatutakubalia Uhuru Kenyatta kutuletea mzee wa Azimio kuongoza taifa ya Kenya.
Na iko tofauti ya matusi na ukweli. Tukimwambia hamuna pesa kwa mfuko ni ukweli ama ni matusi? Tukimwambia Rais Kibaki alimwachia Kenya tukiwa na pesa na imeharibika ni matusi au ni ukweli? Tukimwambia polisi wanahangaisha vijana ya bodaboda ni matusi ama ni ukweli? Tukimwambia ananunulia sisi maziwa shilingi 30 anatuuzia 120 ni matusi ama ni ukweli?
Mheshimiwa Rais wetu amepoteza njia.
Jumamosi, msafara wa Kenya Kwanza utatua katika kaunti ya Nakuru. Naibu Rais William Ruto akiendeleza msukumo wake kurai kura za jamii ya Gikuyu anazotarajia kumpiga jeki kutua uongozi. Jeff Kirui, KTN News.
Je, mbona kinara wa chama cha Wiper Kalonzo Musyoka amekuwa kimya?